Tumwite Hassan Mnyamisi, huyu ni mzawa wa wilaya ya Kilindi kwa Mwagirwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aljawab: i'lam ya akhi anna al-iqafata amrun khasun bimahkamati al-muslimina la yakhtassu bihi ghayruha wal akharuna lahum at-taqlid fahasbu, lakin lamma kana da'wa nasab al-mawlud qalil al-wuqu'i tanaqasa amru al-iqafati shay'an fa shay'an hatta sara kal-ma'dum, wal aqdamuna qalu idha fuqida al-ma'u yanqalibu at-turabu tahura. Jawabu ni kwamba jua ewe ndugu yangu kwamba utaalamu wa kuthibitisha nasabu ni jambo lenye kuhusiana na mahakama za Waislamu, hazihusiani na utaalamu wa kuthibitisha nasabu zisizokuwa mahakama za Waislamu, na wengine wanaiga tu. Zamani yalipokuwa madai ya nasabu ya mtoto ni machache kutuka, lilipungua jambo la utaalamu wa kuthibitisha nasabu kidogo kidogo mpaka likawa kama vile jambo ambalo halikuwepo. Na wahenga wanasema yakikosekanwa maji basi hugeuka mchanga kuwa ni chombo cha kujitoharishia. Kwa maana kwa vile kukosekana kusimama kwa umadhubuti mahakama za Waislamu katika suala zima la kuthibitisha nasabu, imekuwa DNA ndiyo iliyoshika nafasi. Faliqafatu sahihatu la takunu bifahsi dami bal takunu binadharin fil wajhi wal kaffaini wal qadamaini. Kuthibitisha nasabu kuliko kuwa sahihi hakui ni kwa kuipima damu, bali kunakuwa ni kwa kutizama katika uso na viganja viwili na nyayo mbili, kama thabata fi sahihain ana Aisha radhiyallahu anha qalat dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam masruran tabruq asariru wajhihi faqala alam tarai anna al-mujazziz al-mudriji dakhala alayya faraa Usama wa Zaida wa alayhima qatifatun qad khataya ru'usahuma wa qad badat aqdamuhuma faqala inna hadhihi al-aqdama ba'daha min ba'd wa lam yara al-mujazziz ghayra qadamayhima. Kama lilivyothibiti hilo katika sahihi mbili kutoka kwa Bibi Aisha, amuelee radhi Mwenyezi Mungu, kwamba Bibi Aisha amesema aliingia kwangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ni mwenye furaha, inametameta mikunjo ya uso wake, na akasema Mtume, hivi huoni wewe Aisha kwamba Mujazziz al-Mudriji aliingia nyumbani kwangu na akamuona Usama pamoja na Zaidi, na hali ya kuwa pana juu yao brangeti, wamevifinika kwa brangeti hilo vichwa vyao, kwa maana wamelala, na zimedhihiri katika brangeti hilo nyayo zao. Akasema, hakika nyayo hizi Baadhi yake inatokana na baadhi nyingine. Kwa maana hawa waliolala hapa, mmoja ni baba na mwingine ni mtoto anayetokana na baba huyu. Na alipoingia Mujazziz kwa Mtume hakuona zisizokuwa nyayo zao tu. Fa iqraruhu sallallahu alayhi wasallam ala dhalika yadullu ala anna liiqafata haqqun, wa huwa sallallahu alayhi wasallam la yuqirru ala khata'in wala yasurru illa bilhaqqi. Na kutuza kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtuza Mujazziz juu ya hilo kunafahamisha kwamba utaalamu wa kuthibitisha nasabu upo na wafaa. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuzi juu ya makosa na wala hafurahi ila kwa jambo ambalo jambo hilo ni haki. Wa sababu sururihi sallallahu alayhi wasallam bima qalahu almujazziz anna almunafiqina kanu yata'anuna ala nasabi Usama li'annahu kana tawilan aswada aqna al-anfi wa kana Zaidun qasiran baina as-sawadi wal bayadi wa kana ta'anuhum mukhitatan lahu sallallahu alayhi wasallam idh kana habibaihi. Na sababu ya kufurahi kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yale ambayo ameyasema Mujazziz ni kwamba wanafiki walikuwa wanatia ila katika nasabu ya Usama, kwa vile Usama alikuwa ni mrefu kisha mweusi na ni mwenye kuinukia mgongo wa pua, na alikuwa Zaid ni mfupi, yupo kati ya weusi na weupe. Na kulikuwa kutia ila kwao wanafiki kwa muudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa vile Usama na Zaidi walikuwa ni wapenzi wakwe. Falamma qala al-Mudriji dhalika walam yara ghaira aqdamuhum sarra bihi sallallahu alayhi wasallam. Zamani alipolisema hilo Mudriji, na hali ya kuwa baada ya kuingia kwa Mtume yeye hakuona kitu chochote zisizokuwa nyayo zao, alifurahi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hilo. Fahadhihi hiya al-iqafatu sahiha laysa fiha i'wijaj wala taksid. Na huu ndio utaalamu wa kuthibitisha nasabu uliokuwa sahihi, ambao hapana ndani yake mbambamba wala habari ya asilimia. Kwa maana mtoto ukimpeleka katika vituo vya wenzetu atapimwa damu yake, kisha baada ya kupimwa damu aambiwa damu yake imefanana na baba yake 70%. Je, akiambiwa kwamba damu yake imefanana na baba yake 70%, hizi 30% za nani? Kafanana na nani? Kwa maana itakuwa mtoto huyo ana baba wawili, baba mmoja kafanana naye kwenye upande wa damu asilimia nyingi na baba mwingine asilimia chache. Hivi huoni kama huu ndo mbambamba ambao tumeuzungumza? Idhhab ma'i ila Mughni al-Muhtaj, Sharh al-Minhaj, al-juz'u as-sadis, sahifa 481. Twende pamoja nami katika Mughni al-Muhtaj, sherehe ya Minhaj, juzuu ya 6, Ukurasa nambari 481. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Haya.